Haji Manara ni msemaji na ni mwongeaji mzuri sana sana, na kwa sasa hivi tunafahamu kwamba anatoka na Zaylissa ambaye amekuwa akitoka naye mara nyingi, wanaposti wakiwa pamoja na vitu kama hivyo. Sasa baada ya hizo hekaheka zote za kwenye mitandao ya kijamii, kwenye ma Instagram huko, Zai ameanza kupata umaarufu zaidi, yani page yake ya Instagram pia imezidi kukua. Unaona hapo amefikisha followers 500,000, which is very good thing, na vile vile anaendelea kukuza brand yake, anaendelea pia kukuza jina. Sasa katika kukuza jina, ukiwa kama mtu mkubwa, yani msanii mkubwa, basi ujue tu endorsement zitakufuata, watu wa matangazo watakufuata, watu wa kutaka wewe uwe balozi watakufuata. Lakini kuna kitu kimoja ambacho hakiko sawa kwa dada yetu Zaylissa, na pengine Haji Manara angechukua jukumu la kumpa darasa kidogo dada yetu hapa, na si lingine bali ni suala zima la kuzungumza, kujieleza, namna ya kuzungumza mbele ya watu, namna ya kuzungumza mbele ya waandishi wa habari, kwa sababu iko imeonekana kuwa ni kipengele kwa upande wa ndugu yetu hapa. Ukijaribu kupitia interviews ambazo amezifanya Zaylissa, utagundua ongea yake, the way anaongea ni sio the way superstar ama mtu maarufu anatakiwa kuongea vile. Anahitaji training. Unajua kuna baadhi ya vitu sio vya watu wengine. Yaani mtu anakuwa sio mambo yake. So Zai bwana, ustar sio mambo yake, lakini sasa ndo anautaka na ni lazima aupate. So kwa mantiki hiyo basi ni vyema akajifunza ili walau basi aweze kufanya matangazo ama hizo endorsement ambazo anazipata, aweze kuwa balozi mzuri kabisa. Unajua balozi ni unaenda kutangaza bidhaa na kutangaza ni kuongea. Sasa mimi of course nina kipaji hiki cha utangazaji, ni kipaji ambacho huwezi kuninyang'anya wala unaweza ukaenda shule na usikipate. Lakini kuna mwingine unakuwa uko katika spotlight ambayo inakutaka uwe mtangazaji by force, yani uwe mzungumzaji pia by force. Sasa acha tumsikize Zaylissa the way ambavyo ana flow wakati akizungumza na watu. I don't know, waga anatetemeka ama ni nini, lakini nadhani Mr. Haji Manara akimbrush kidogo tu basi atakuwa yuko fiti kinoma noma. Katika hii video inaonesha wakati ambao Zaylissa amekwenda kutambulishwa kwa ajili ya kuwa balozi wa moja kati ya duka fulani hivi, na akapewa pia wasaa kuweza kuzungumza aiongelee hiyo bidhaa. Of course alipendeza. Unajua kuna baadhi ya watu ili mjue ni mtu aina gani, ngoja afungue kinywa chake ndo utagundua huyu mtu ni mtu aina gani, anajiamini kwa asilimia ngapi. So hapa alikuwa na haya ya kusema.
Nashukuru kwa uwepo wenu, nashukuru
Picha linaanza, tatizo la kwanza ambalo Zaylissa waga anakuaga nalo ni kucheka. The way anacheka sio ule uchekaji wa mbele za watu. Unajua kuna ule uchekaji fulani hivi wa aibu ambao unaweza kucheka ukiwa na marafiki zako, unacheka ukiwa na wana ambao mmezoeana. Lakini Zaylissa amekuwa akicheka hivyo katikati ya interview, kitu ambacho kinashusha kitu fulani hivi, kinakupotezea kitu fulani.
kwa mwitikio wenu.
Hapo sasa maneno yameisha. We patamu hapo.
Yeah.
Nimekupa uishike tu kidogo, unaponyumbulika twiga kama mmea anapokuita basi nyumbulika
Kwa kifupi ni kwamba kujiachia kuzungumza, kuexplain kwa Zai inakuwa ni kivumbi kidogo, lakini pia hajapishana na yule ex wa Manara Rushaynah, na yeye pia kwenye kujieleza kidogo kuna kauzito.
bidhaa.
Bidhaa zetu ni nzuri kama alivyosema madam, hazichubui, ni natural na zipo kwa ajili ya wanawake na wanaume, right? Ni mwanamke anatumia na mwanaume pia anatumia, so karibuni sana. Kwa information zaidi tutaendelea kupost kwenye page yangu na kwenye page pia ya madam, so kwa taarifa zaidi tutaendelea kupost, tutaendelea kuona. Karibuni sana na bei
Ukiona mtu anarudia rudia neno moja mara mbili mara tatu, basi ujue kabisa kwamba maneno yashamuishia. Wale watu ambao mmepitia katika mazoezi ya maigizo na nini, mnaelewa jinsi ambavyo walimu walikuwa wanawaambia kwamba usirudie maneno, na sababu kubwa ilikuwa ni hii, ili usije ukaharibu na kuonekana kwamba hujajipanga, huna maneno, huzalishi maneno.
ni affordable kabisa. Karibuni sana.
Asante sana.
Kabla ya yote ningependa ni watambulishe kaka zangu Bwana Aristote na Juma Lokole, lakini angeanza.
So kaka yetu Haji Manara bana, hebu mfue huyu Zailisa kwa sababu hiyo ni bidhaa moja adhimu sana hiyo, unajua Ukimbrandi akabrandika akapata matangazo mengi, hela inaingia. Unajua ukiwa maarufu, na ndio maana watu wengi wanautafuta umaarufu, kwa sababu ukiwa maarufu maana yake ni kwamba wewe kuingiza hela inakuwa rahisi sana, wewe mwenyewe unakuwa ni pesa kwanza. So Zailisa hapa bwana anahitaji darasa kidogo ili aweze kujifunza namna ya kuongea. Sasa tupate mfano wa star ambaye sio mtangazaji wala sio nani, lakini amejipata ile kinoma. Na huyu bwana watu wengi tunamkubali pia kwa sababu ya huo mdomo wake pia, na wanakuambia kwamba ili ukiwa na mdomo unaweza ukakupatia pesa huo mdomo, kama ambavyo ndugu yetu hapa Bugatti, mdomo wake kuzungumza unamuingizia hela, ndivyo hivyo ambavyo kuongea kunaweza kukakupatia hela. Hebu acha tumsikize huyu hapa tuone kuna utofauti gani kati ya Zailisa na star huyu, na hasa katika kutangaza bidhaa.
Gigimani, Gigy Money, masipeti ni nini? Masipeti ni nini? Haya, leo naomba nimuelezee masipeti kwa ufupi. Hawa ni madaktari bingwa ya, yani nikiongelea madaktari sio tu wanaumwa malaria au mafua au nini, yani hawa wanahusika sana sana na mambo ya uzazi in general, mke mume. Unakuta muda mwingine mke yani mama mkwe yuko nyumbani kwako anasema uzai uzai, usikute mtoto wake ndo ana tatizo. Siku hizi mambo ya uzazi sio mwanamke tu, ugumba huko kote. Na hakikisha kama unavyoenda kucheki meno yako, unavyoenda kujiangalia afya yako, mbona umetoka fungus, umetoka nini, na uzazi uko hivyo. Unavyoona mabadiliko tu, mara mbona mkojo wa njano, mara sijui siku zako za hedhi zimesogea.
Nadhani mmesikiliza vizuri the way ana explain kitu, yani mpaka unakuwa unashawishika kwamba okay, kumbe iko hivi, unakuwa interested. Lakini sasa yani balozi ama mtu ambaye anapatiwa ubalozi akifeli kwenye swala zima la kuzungumza na kuipromote ile product ambayo amepatiwa, basi kwa asilimia kubwa sana kuna uwezekano mkubwa wa kuifelisha hiyo bidhaa, na pengine uko mbele mwenye hiyo bidhaa anaweza akabadilisha balozi kwa sababu ya kuto kupata wateja. Na wateja bwana ni kuwashawishi tu, unajua mteja mshawishi tu, utaona anakuja mwenyewe. So Gigy amekaa chini akaisoma product and then akaelewa A to Z kwamba kuna hiki na hiki natakiwa niongee hivi na hivi ili niweze kuwapata watu, na anajiamini vile vile. Of course Gigy ndio hulka yake kujiamini. Lakini kwa upande wa dada yako hapa Zai, kwanza ni kama hana uhakika na kila anachokizungumza, hajamezeshwa vya kutosha mpaka anamuuliza kwamba wanatumia wanawake na wanaume, si ndio? Umeona? Yaani wewe unaenda kumuuliza mtu unayemfanyia tangazo kwamba hii product yako wanatumia wanawake na wanaume, si ndio? Mbele ya waandishi wa habari. Hii ni red flag na inaonyesha kwamba kumbe wewe mwenyewe bado hujaijua vizuri bidhaa. So ushauri wangu bado ni ule ule. Bugatti, kaa chini na Zailisa kwa sababu wewe ni mwalimu mzuri sana, wewe pia ni mzungumzaji mzuri sana. Hebu kaa chini na Zailisa alafu muelekeze kidogo, mfue kidogo, mpike kidogo ili endorsement zijazo huko mbele aweze kutunyoshea, kwa sababu ana kila sifa na kila sababu ya kuweza kupatiwa hizo endorsement. Bwana mrembo yeye. Umaarufu ndio huo tena. Alafu mke wa Bugatti kakosa nini tena? Mimi sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe. Bye bye.